Wananchi wa Ifumbo, hodi. Mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP, baada ya kuona kwamba kuna ongezeko la watu kwenye vijiji afu baadaye kata inakuwa na watu wengi, akaona ni bora sasa asogeze huduma hii ya polisi kwenye kata. Akaamua kumleta polisi kata ambaye mnamuona leo hii, leo yuko hapa. Ili Ifumbo iweze kuendelea zaidi inahitaji amani. Na amani inakuwaje? Ni lazima kuwepo na kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho leo inaambiwa kimekwisha undwa, kina watu 21. Ni jambo la kujipongeza sana. Niwashukuru vijana ambao wamejitokeza kama kikundi cha ulinzi shirikishi. Nimemsikia Mheshimiwa diwani amesema bado nafasi ipo. Nafasi ipo kwa yoyote anayejisikia kama kijana mwenye nguvu, mzalendo, aweze kukaa na hao wenzake kupata yale mafunzo ya ulinzi shirikishi ambayo mkaguzi wa kata anayafanya, kukujengea uwezo, kujua namna ya ukamataji, kujua namna ya kumbaini mhalifu kwenye jamii yetu, kwa sababu kwenye hii jamii sio kwamba wote ni wema tutakwenda mbinguni, hapana. Kuna wengine ni wahalifu na hao ndio wanaoturudisha nyuma, na ndio maana ya kuwepo kwa hivi vikundi vya ulinzi shirikishi. Jambo lingine ni kukemea vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Tunao watoto wadogo, kuna wale mabazazi wale, wao hawachagui. Unajua hata jogoo anachagua. Sasa wanaanza kuingia kwa watoto wadogo wa kike. Lakini pia kuna akina mama wazee wanakwenda kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji. Hivyo vitu hatutaki. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Wanaifumbo, kila mmoja awe ni mmoja wa kukemea vitendo vya uhalifu. Jukumu langu kubwa leo ni kuwatambua kikundi cha ulinzi shirikishi katika kata hii ya Ifumbo. Nyinyi kwanza niwapongeze kwa moyo wenu wa uzalendo, mmejitoa, na kinachofurahisha jinsia yote ipo. Kwa hiyo hata mama akifanya uhalifu hatumtumi mwanaume tu. Yupo mama yupo hapo, dada yuko pale, atakuja kukamata wewe mwanadada au mwanamama uliyefanya kosa hilo la udhalilishaji au la uhalifu.
Ulinzi. Ili tuende sawa katika maisha yetu lazima kuwe kuna ulinzi. Hapa taharuki yoyote ikitokea bila ulinzi ina maana hakuna tena amani. Kwa hiyo niliona vitu vya tofauti. Ili nawaambieni Wanaifumbo, litakuwa ni la kwanza katika Mbeya nzima mlinzi shirikishi kutumia radio call. Hakuna Mbeya nzima mlinzi shirikishi akatumia radio call. Walinzi shirikishi ninavyojua mimi, ukipita sehemu wengine wana filimbi na virungu. Lakini kitu nilichowaletea nimewaletea tofauti. Hii t-shirt imeandikwa kijiji cha nini? Cha Ifumbo. Sawa? Huku mbele imeandikwa sawa, na namba yake hapa imeandikwa 006. Sawa? Kwamba huyu kwa nini ameandikwa 006? Akikukamata huyu akakufanyia tofauti, wewe haina haja ukamjua kwamba ni Alfani au Juma. Unakamata hii namba. Ukija kwa afande ukimwambia nimekamatwa na 006, iko hii moja, anajulikana ni nani. Ile dokolu ina mfumo wa kutafuta sehemu ndefu sana. Inatembea afande, inatembea zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo kama atakuwepo mlinzi shirikishi eneo hili na radio call hii, ana uwezo wa kuongea na mlinzi shirikishi ambaye atakuwa kijiji kingine cha Lupa Market. Kwa kilomita hizi ana uwezo wa kuongea na mtu wa kijiji kingine. Kwa hiyo hii ikiwepo hapa, ina maana mahusiano yatakuwa ni makubwa. Haina haja sasa kwamba network ilikuwa hamna, uanze kumtafuta mtu. Sasa hivi tunatumia nini? Radio call. Kwa hiyo hizi nilizipata, nimewatafutieni Wanaifumbo, nikasema ni kamanda wangu aje hapa aweze kuwakabidhi. Nikija mimi kamanda akifika akiwakabidhi, hili linakuwa ni jambo limekaa katika hali nzuri, kwa sababu ili utumie hizi zinahitajika mafunzo kutokea katika jeshi letu la polisi.
Kutoka kata Ifumbo. Mimi ni mlinzi shirikishi. Nashukuru sana serikali kwa kutupatia vifaa hivi kwa kumaanisha kwamba tuweze kulinda kata yetu ya Ifumbo baada ya kupata vifaa hivi. Hata kama mwenzangu yuko mbali, mlinzi mwenzangu, serikali imeweza kutupatia radio call kwa maana kwamba tuweze kumkamata mhalifu katika maeneo husika ili tuweze kumfikisha katika vyombo vya kisheria.
Kwa niaba ya wananchi wa Ifumbo Kwanza tunashukuru sana kwa jeshi la polisi kuja Ifumbo kwa mara ya kwanza, RPC kuja, hajawahi kuja hata siku moja. Tunashukuru kwa ujio wao kwamba wametutengenezea vitu ambavyo tulikuwa tunafikiria hivi vinaweza vikatusaidia kwenye maisha yetu. Kwanza ulinzi na usalama. Pili, ujio wao unatupa hamasa kwamba kumbe na sisi tunakumbuka huko watu wanapokuwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia naye tunamshukuru kwa sababu kuja kwao ni kwamba ni wao wanatumwa na serikali kuja kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba na siku nyingine ikiwezekana waje watupe mafunzo zaidi ya haya. Tutashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Ifumbo, mimi nasema hivi.
Niko Ifumbo afande, nakupata vizuri sana.
Halo, halo CD. Unanisomaje hapo? Aroja, kama unanisoma clear basi endelea kwa taarifa baba. Unaona? Kwa hiyo haya tunayofanya sisi askari na wao watakuwa wanayafanya, na ndio maana ya hiki kitu.